Wakati huu ningependa kuwakaribisha katika mafundisho ambayo nikiendeleza yanayohusu mambo ya unyumba. Mambo ambayo nataka kuleta kwenu leo ni kuhusu jinsi wazazi wangepaswa kukaa na mke wa kijana wao au mkasa mwana. Baadaye nitakuja kueleza vile mkasa mwana angepaswa kukaa na wazazi wa mumewe. Kisha baadaye nitakuja kufundisha namna kijana angepaswa kukaa na wazazi wake baada ya kuoa. Lakini kwa leo nataka nifundishe vile mkasa mwana angepaswa kukaa na wazazi wa mumewe au vile wazazi wangepaswa kukaa na mke wa kijana wao. Kwa hivyo nitatangulia na fundisho la kueleza wazazi ni namna gani wanapaswa kuishi na mke wa kijana wao au ni mambo gani wanatakiwa kujajua baada ya kijana wao kuoa. Jambo la kwanza, wazazi wale ambao kijana wao ameoa wanapaswa wajue ya kwamba kijana wao baada ya kuoa hawezi kuendelea kuwatendea yale aliyokuwa akiwatendea kabla ya kuoa. Kwa mfano, kijana kabla ya kuoa aweza nunua kitu akaletea wazazi. Kwa mfano kama ni unga ama pengine ni nyama ama kitu kingine ambacho kinatumika katika nyumba. Lakini ukweli ni ya kwamba baada ya kuoa atakuwa akipelekea mkewe kila alikuwa anapelekea wazazi. Haya si mambo mageni, ni mambo ambayo watu huwa wanaachiana. Kwa hivyo wazazi wakiona kijana wao haleti kila alikuwa anawaletea, bali anampelekea mkewe, waridhike, wasilete shinda. Hilo ni jambo la muhimu kujua. Alafu lile la pili, wajue ya kwamba mali ambayo kijana alikuwa nayo, kama alikuwa na mbuzi au alikuwa na ng'ombe ama alikuwa na kuku, yule atawajibika kutunza ni mkewe, bali si wazazi wake. Jambo la tatu, wazazi ambao kijana wao ameoa, ambalo wanatakiwa kujua ni ya kwamba ni jukumu lao kuruhusu kijana wao amtunze mkewe apendavyo bila kumwingilia. Wamruhusu aweze kutunza familia yake. Jambo la nne ni ya kwamba wazazi wakishaona ya kwamba kijana wao anataka kuoa, wamtafutie ama wamtengee shamba ama wampimie shamba mahali ambapo atajengea mkewe, ili kwamba wasijenge nyumba kama zinakaribiana, ila kijana ajenge nyumba kando na wazazi wake. Hilo ni jambo ambalo wazazi wanapaswa kujua, na si kwamba kijana wakati wameoa mke akija kuja ndio wanamtengea shamba ama kumpimia. La, wakijua kwamba kijana ana mpango wa kuoa, wanaweza kumwambia kwamba wewe kijana, hapa ndiyo utajengea mke wako nyumba hapa. Wamuonyeshe ili ajiandae kujengea mkewe nyumba kungale mapema. Lile jambo la tano ni ya kwamba mamaye kijana ajilinde sana asimfanyise kazi mkasa mwana kama vile anafanyisa mendi kazi. Ajue ya kwamba mkasa mwana au mke wa mtoto wake ni mke sawasawa na yeye, ni mke ambaye ako chini ya sheria za mume kama vile yeye ako chini ya sheria ya mumewe. Ajue ya kwamba mke wa kijana wake ana majukumu ambayo pengine ameachiwa na mumewe, sawa na vile yeye ana majukumu aliyoachiwa na mumewe ambaye ndiyo baba wa kijana ambaye ameoa. Lile jambo lingine la sita ni ya kwamba mama ya kijana amsaidie mkasa mwana, amsaidie kupanga nyumba au namna ya kutunza mumewe, amfundishe, amchukue kama binti yake, amuelimishe, akimwambia mama, mwanaume anatunzwa hivi, ukitaka kulinda mwanaume, ukitaka kukaa naye vizuri, haya na haya ndio natakiwa kuyafanya. Amfundishe, hata kama alikuwa amefundishwa, ni vizuri yeye pia Kumfundisha, maana huyo binti amekuja kwake ni sawasawa na mtoto wake, lakini ni mtoto wake aliye na boma yake mwenyewe. Jambo lingine la saba ni ya kwamba mama ya kijana ninamsihi sana aangalie asimkosee heshima mke wa kijana wake, asimkosee heshima mbele za watoto wake au mbele za wageni, maana akifanya hivi, akimdhalilisha, atamfanya kutopendezwa naye. Jambo la nane ni ya kwamba ninaomba kumweleza mama ambaye kijana ameoa, kama nyumba yake ndiyo mtu anatangulia kabla ya kufika kwa nyumba mke wa kijana wake, au kijana wake anapoenda kwake anapitia kwa nyumba yake kwanza ili aende kwa mkewe. Namwambia hivi, yule mama ambaye kijana ameoa, tafadhali acha tabia ya kuita kijana wako anapopita karibu na kwako akielekea kwake, kumuita na mkaribisha mezani ili kumpa chakula. Ukifanya hivyo atashindwa kula kwake, na akishindwa kula kwake, basi mke wake atalalamika, maana atamuuliza mbona huli, atamwambia nimekula kwa mama. Sasa yule naye atashindwa, ya nini niliolewa kama mpaka leo angale juala kwa mama yake, sasa ya nini alioa? Wakati mwingine atakosa kupika. Nakumbuka jambo ile, kuna mahali fulani nilisema, lakini sasa niko kwa fundisho la kufundisha wazazi wa kijana wajue jinsi ya kukaa na mke wa mtoto wao. Jambo lingine ni ya kwamba mama ya kijana ndio ninamshauri na nitampa ushauri kulingana pia na Biblia, ni ya kwamba ajihadhari, asiwe anarauka kila mara kwenda kwa mtoto wake ati kwamba anaenda kuchukua moto kwa mke wa kijana wake. Kuna mama mwingine alikuwa na mazoea, akiamka asubuhi ndio huyo anaenda kwa kijana wake mapema kabla hajaamka au kabla hawajaamka, eti kwamba anaenda kuomba moto, mpaka akapewa jina kwa sababu alikuwa anaenda na kipande kidogo cha mabati kwenda kuwekewa moto, mpaka yule mke wa kijana akamuita mama mkwe Kabati, kwa sababu alikuwa kila asubuhi anarauka na kabati akigonga mlango akimwambia nipeni moto. Hilo jambo linaudhi sana. Sasa Biblia inasemaje? Enda pamoja nami katika Mithali sura 25 na mstari wa 17 inasema, mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Ya kwamba jihadhari, mguu wako usizoezoee kwenda kwa jirani. Hata kijana wenu ambaye ameoa, ninyi wazazi, yeye ni kama jirani. Isiwe ni mazoea kwenu, asubuhi mnarauka kwake, asubuhi mnarauka kwake. Si mbaya kwenda kwake, lakini isiwe ni mazoea tena. Angalieni wakati mnaoenda kwake ni upi, si kwenda kuamsha wakiwa usingizini. Hilo litawafanya wawadharau. Jambo lingine ni ya kwamba, jambo la 10 ambalo napenda kuambia wazazi ambao kijana wao ameoa ni ya kwamba wajihadhari, hasa mama ama baba. Kama binti mwingine nilisikia akisema akihojiwa, ama alikuwa ameenda kwenye vyombo fulani vya habari, sitasema ni vyombo gani, akaenda akasema vile kwamba alipoolewa wazazi wa kijana walikuwa wanamsumbua kumuuliza, mbona umemaliza mwaka bila kuzaa, kwani ulikuwa unatoa mimba? Hiyo si shauri yenu. Na tena si kwamba mke wa kijana akishaolewa kwenu akae mwaka ama miwili hajapata mtoto, mnaanza kusumbua kijana wenu amfukuze mkewe, ya kwamba ati asai. Huyu mke wa kijana hana factory ya kutengeneza mtoto. Zaburi 127 inasema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kama mke wa kijana wenu hajabarikiwa kupata mtoto, msimsumbue. Tena pia huyu mume wake ambaye ndiye kijana wenu anajua ya kwamba bado hawana mtoto.
Kama hilo litamsumbua, basi yeye mwenyewe atashughulika kupeleka mkewe hospitali apimwe, ndio ijulikane ni kwa nini hapati mtoto. Hata inaweza kuwa ni huyo kijana mwenyewe anashinda. Inaweza kuwa shinda si ya huyu mke, ila ni ya kijana wenu. Kwa hivyo ila muhimu labda kuwashauri, nendeni hospitalini mkaangaliwe kama kuna tatizo lolote. Kama lipo lishughulikiwe mapema. Kwa hivyo ninataka pia niseme hivi, wazazi wa kijana wakitaka mke wa mtoto wao awapende, wanapaswa kwanza kumwonyesha upendo. Mnataka mpendwe? Sasa ninyi tangulizeni upendo kwanza. Tangulizeni upendo kwanza. Mkionyesha mke wa kijana wenu upendo, hata yeye atawapenda. Lakini kama mnamchukia, hata yeye atawachukia. Jambo lingine la 12, wazazi wa kijana wanapaswa kujua kwamba kila nyumba ina sheria zake. Si kwamba ninyi mwe mnamwambia mtoto wenu atifanya hivi, atiishini hivi. Kila nyumba ina sheria zake. Kila nyumba ina sheria. Kama kijana ameoa, yeye amekuwa mzee, ana mambo ambayo angetaka yafanyike kwa nyumba yake na ana mambo ambayo angetaka mkewe yafanye. Labda kama mnaona hayo hayafai au yanaleta vurugu kwa nyumba, mnaweza kuwaita watu wawili muwashauri, lakini si kuita mmoja. Jambo lingine, napenda wazazi wa kijana wajue ya kwamba si halali kwao kumwambia kijana wao afukuze mkewe. Kwa nini? Biblia inasema ya kwamba kile ambacho kinapaswa kutenganisha watu ni kifo. Ninyi msiwe kifo. Ninyi sio kifo mtenganishe wale ambao Mungu ameunganisha, kwa sababu Mwanzo sura ya 2 fungu la 24 inasema mtu atamwacha baba na mama yake aambatane na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Pia Yesu alirudia maneno hayo katika Mathayo sura ya 19 na akaonyesha ya kwamba wale Mungu ameunganisha mwanadamu asitenganishe. Kile ambacho kinaruhusiwa kutenganisha ni kifo. Kifo. Na kama kuna mengine basi yatashughulikiwa na mahakama ama kanisa, kwa sababu yanaweza tokea mengine ambayo yanaweza ruhusu talaka kuwepo. Sasa ninataka pia niseme jambo la 14 ya kwamba wazazi wa kijana wapaswa kujua ya kwamba wakati kijana wao ameoa, kama baba ana mali mugawie, kama ni mbuzi alikuwa hana mugawie, kama ni kondoo mugawie, kama ni ng'ombe mugawie, mpe mali ya kumsaidia. Kumbuka hata wewe baba ulipooa wazazi wako walikusaidia, na kama hukusaidiwa si lazima ulipize kisasi. Saidia mtoto wako kujenga nyumba. Kwa njia nyingine nasema, gawia mtoto wako vitu ambavyo vitamsaidia kutunza boma lake ama kutunza familia yake. Hilo linafaa sana. Jambo lingine la 15, nataka nimwambie mama yake kijana ya kwamba angalie sana asisengenye mkasa mwana kwa majirani. Kwenda kule kwa majirani kuambia wanawake wengine ati kijana wangu alioa mwanamke mbaya, sijui ni mke wa jinsi gani huyu aliolewa na kijana yangu. Hayo nayowaambia watamwambia. Na wakimwambia, nataka nikwambia kwamba hata kupenda. Kama umeona makasoro kwake, kama umeona kasoro kwake, ni binti yako, muite mkalise chini. Mwambie mtoto wangu, jambo kama hili na hili halifai kwa mama. Mama ambaye angetaka kuwa na nyumba nzuri hapaswi kufanya hili na lile. Mwambie na usiambie watu wengine, msaidie. Kumsaidia kutafanya kijana yako awe na nyumba nzuri. Usiwe njia ya kufanya kijana wako nyumba yake kuharibika. Mara kijana hata akijua ya kwamba wewe ndio umeharibu nyumba yake, hata huyo kijana wako atakuchukia. Sasa nataka niseme jambo la 16 kwa wazazi ambao kijana bado hajaoa. Mkiona kijana wenu amekuja na binti, msiwafukuzie kwa mlango, wakaribisheni. Lakini ulizeni yule binti, wewe binti, wewe unaitwa nani? Yule binti atasema, wewe ni mtoto wa nani? Ni vizuri kuuliza, kwa sababu inaweza kuwa huyo ni wa ukoo wenu wa mbali, ukoo ambao haupaswi kuoana.
Muwasaidie kungali mapema, msiwafukuze. Kuna vijana wengine, mvulana na msichana wakapendana, wazazi wakawakemea, wakawafukuza, wakawapigia makelele, walienda msituni wakajitia tanzi. Kwa hivyo si vizuri kufukuzia msichana kwa mlango anapokuja na kijana wenu, ama pengine we mama, binti yako amekuja na kijana, msiwafukuzie kwa mlango. Kuna binti mwingine alitenganishwa na kijana rafiki yake mpaka kichwa ikaharibika, akawa kama wazimu na hatimaye alikufa. Kwa hivyo ni vizuri kuwazungumzia kwa upole. Kama ni kijana wenu akisha kuja na binti wa mwenyewe, iteni kijana, muulize huyu binti ni wa nani. Kama mtauliza binti, ulizeni kijana wenu, huyo binti ni wa nani. Kama kuna jambo la kushauri, shaurini kijana wenu kwa upole, bila makelele, na mtaweza kumsaidia. Alafu jambo la 17 ni ya kwamba kuna wazazi wengine wana tabia ya kwamba kijana wao akioa, pengine wazae wasichana watupu, hazai mwanamume, wanaleta shinda, wanasema huyu mwanamke hafai, hazai mwanaume, wewe fukuza yeye. Lakini wao hawajui ya kwamba kibiolojia mama mtoto ambaye anazaa inakuwa ni kwa sababu ya mumewe. Yule mtoto ambaye atasaliwa na kijana wenu si shauri ya mke, ni shauri yake. Zile mbegu zake ndizo zitamfanya apate wa kiume na wa kike. Sitaki kuingilia hilo sana, lakini nataka muelewe ya kwamba mtoto ni mtoto, awe ni wa kiume awe ni wa kike, wote ni watoto. Kwa hivyo msisumbue kijana wenu kwa sababu binti yake, mke wake amezaa mabinti tu, si yeye amejipatia. Mtoto ni zawadi toka kwa Mungu. Hata msichana anaweza kuokoa mboma yenu. Kuna mboma nyingi, kuna familia nyingi zimesaidiwa na mtoto wa kike. Kwa hivyo ridhikeni na wale kijana wenu amezaa na mkewe. Hata yeye ana macho ya kuona, anaona ya kwamba mke wake anazaa wasichana tu. Msiingize mbegu mbaya ama fitina kwa kijana wenu ndiye afukuze mkewe kwa sababu hazai mtoto wa kiume. Ama kuna wengine pia mtoto kijana wao bibi yake anaweza saa vijana vijana vijana, hakuna msichana, wanaleta shinda. La, wale watoto watasaliwa kwa nyumba yenu au kwa nyumba ya mtoto wenu, ridhikeni na hao. Hao ndio Mungu alipenda wasaliwe kwa familia yenu. Na la mwisho ni ya kwamba wazazi wa kijana ambaye wameoa ni vizuri wajue ya kwamba si jukumu lao ama si vema kutawala wajukuu. Kuna wazazi wengine wanachukua wajukuu kama watoto wao. Hata kama mjukuu amekosa, mzazi wake akimwadhibu, wanapiga makelele. Mpaka kuna wajukuu wengine wameharibika kwa sababu ya babu. Maana babu yake anamtetea wakati amefanya makosa, anazuia asiadhibiwe. La, labda kama kijana wako anaadhibu mtoto wake kwa hasira, muite kando, mwambie tafadhali, mtoto aadhibiwe kwa hasira unaweza kumuua. Lakini si muwachukue wajukuu na muwatawale. Muwatawale kana kwamba ni nyinyi mmezaa. La, hao wajukuu wana baba na mama. Baba na mama ndio wanapaswa kutawala watoto wao. Kazi yenu ni kupenda wale wajukuu, kuwafurahia, kuonyesha upendo, na hata wao watawapenda. Lakini msifanye wajukuu kuchukia wazazi wao kwa sababu ya ninyi kuonyesha kwamba ndio mna huruma na wao, ya kwamba wanapofanya kosa wakichapwa mnaanza kupiga kelele. Sasa wale wajukuu wataona ya kwamba nyinyi ndio wazuri, na wakiharibika ninyi ndio Mungu atalaumu. Asante, hebu niachie hapo. Wakati mwingine nitakuja leta fundisho la kueleza naye msichana akiolewa kwenye mboma, mboma hii ambayo ameolewa anapaswa kuishi namna gani na wazazi wa mumewe. Asante. Hebu nimalizie hapo nikisema ya kwamba ikiwa ni mara yako ya kwanza kuniona ama kunisikia, nilitangulia kusema ya kwamba ukitaka kujajua mengi, nenda kwenye channel ya YouTube yangu Tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Na ukitaka nikifunza fundisho lije kwa simu yako mara moja, hata kama simu yako imefungwa, ukifungua upate fundisho limeingia bila masumbufu, naomba usubscribe. Kule kusubscribe kutakusaidia kuyapata mengi ambayo ninafundisha yatakuwa yanakujia mara moja. Pia ukisha subscribe utakuwa na nafasi ya kuona mengi ambayo nimefundisha na yatakuwa ya manufaa kwako. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa rehema akubariki na akutendee mema. Asanteni sana.